Kaunti ya Samburu wanatarajiwa kunufaika na mpango wa afya kwa wote bila malipo. Na mpango wa Wizara ya Elimu kuviunganisha baadhi ya vyuo vikuu nchini wapingwa huko Embu. Tumsikilize Collins Wanyonyi akiarifu.
Familia 600 zisizojiweza katika kaunti ya Samburu zinatarajiwa kunufaika na mpango wa serikali wa matibabu bila malipo. Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda amethibitisha kuwa familia hizo kutoka eneo bunge lake, miongoni mwao walemavu na mayatima, watanufaika na bima hiyo ya taifa ya matibabu. Kadhalika amezitaka serikali za kaunti kuhakikisha vituo vyote vya afya vinawahudumia wagonjwa walio na bima hiyo.
Report ambayo tumelaunch leo imetuonyesha clearly ni watu wangapi katika categories hizo zote, na cha kuhuzunisha ni ya kwamba households over 6,000 ndio ambao hawana medical cover na hawajiwezi kabisa hata kujilipia. Lakini tukasema we have to start somewhere, hata kama ni kidogo, lakini tutaanza mahali, na ndio sababu leo ofisi yangu tumeweza kulipia wale ambao hawajiwezi kabisa, mayatima, wale ambao wako na magonjwa ambayo kila wakati wanaenda hospitali, na hata watu ambao ni wanaishi na ulemavu.
Na mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi ameitaka serikali kusaidia katika ujenzi wa mashule kote nchini. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha ya ujenzi wa bweni katika shule ya upili ya Yatwa, amesema jukumu hilo la ujenzi wa madarasa umeachiwa wabunge chini ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge, huku akisema hazina hiyo haitoshi kutokana na mahitaji mengi ya wananchi katika maeneo bunge yao.
Tafadhali, please. Acha fujo.
Na hatimaye kulitokea kizaazaa katika kanisa la Full Gospel Churches eneo la Pai, kaunti ya Kirinyaga, baada ya makundi mawili kukabiliana kuhusiana na uongozi wa kanisa hilo. Kundi moja la waumini lilikuwa linapinga uhamisho wa askofu wa kanisa hilo. Wanahabari waliofika eneo hilo walifurushwa na waumini waliokuwa wamejawa na hamaki. Collins Wanyonyi, KTN News, Nairobi.